Wacha niingie Kasipul kidogo, Mr. Speaker.
Yo.
Almost like about 1 hour. Natoka hapa mbio mpaka Kasipul. Watoka Kasipul. Hii sio serikali, hii ni nyinyi. Ni nyinyi mfanya, ni nyinyi. Hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok. Wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kama moja kama wana hawa, mbunge huwa haui watu. Ni wewe mjinga unatumika.
Akishapewa kitu
Mbunge hawezi toka ati kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana. Wewe ndio wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu, na wewe tu mmoja ndio unatumika. Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo, bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuoa mtu mwenye mama yake amebeba hai kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa bila uoga. Bwana wa Kenya, walai mko na roho. Kifo yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku, sembuse wewe utakufa kama mende,
akuwe mkufu
na ukufe na uende, na tuambiwe 14 weeks uchunguzi, tuambiwangi hao watu ambiwi.
na kulio
Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi, tunangoja hadi leo. Hii pia tunaambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi ikiendelea, already amefanya nini? Amezikwa.
kumezekwa
Na wale jamaa walitoka tu chini, wanaenda kumuua, wakampima,
saitoti roho jode
wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri, wakampima tap hapa, akasema siendi, utakufa tap, akaongeza ingine, akajificha, akaongeza hapo penye alikuwa amejificha, wakaambia leo ni siku yako, akasema kufi mbio mpaka hospitali. Mungu nani nani, kuja tu. So yoyote unafanya hapa duniani, yoyote yenye unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
Kama Chebukati
Ukifanya vibaya kwa kifo yako watu wanacheka, na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, wao wanasherehekea. So hapa duniani wana venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye hawana kazi, au watu wa siasa wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe. Ong'ondo Were sasa amekufa, ameenda. Wewe ulikuwa unatumika, umebaki. Muda mwanamume kwa matanga, unaitwa usiku, matako yenu mnapewa 200 200, endeni mvuruge.
wa manane
Wewe unaona akili ndogo, wewe unaona akili ndogo, unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda, 200 inafanya kazi. Watu hizi nunua nao dawa.
Bunge mgani
So ni sisi tu, na wanasema pia sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna. Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
kwanza apatie usiku wa manane,
Muda akigusa tu kidogo pap, pap, piga na mawe.
apatie usiku wa manane security,
Kitu tumedanganywa ya kutosha.
patie usiku wa manane security
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ananiambia ukweli yake, maybe abe kwa bogi.
wa manane
Ndio mimi Ruto niambie ukweli yake, maybe anisalimie.
na mkono. Hii ni kweli yake peke yake. Mimi kusalimia Omos, mimi na Ruto. Omos, sasa tusalimiane. Hii ndio kweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio kweli yake huyu peke yake. Watu hawana kazi. Pesa wanaendea pesa China. Wakenya hawana kazi. Jana nimeshangaa ati Atwoli anasema, Atwoli anapanua mdomo yake.
Wengine kando
Atwoli anasema ati wafanyikazi wa Kenya wanasikia vizuri. Anaona kidogo wanapewa switi siku ya Labor Day. William, tunataka tuambiwe hii kiti inakuwa ya Atwoli peke yake. Na jali William Samoei Ruto, tuambiwe hii kiti ya Atwoli tu ni yake alitengenezewa. Kama ni yake alitengenezewa ni sawa. Hakuna security Kenya.
achome na welding hapo.
Polisi walikuwa wanachukuliwa wazee tu, hakuna Kenya vijana, hakuna kazi. Kazi kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Watu wanatoka kwenda kutafuta kazi nyingine. Raila na William Samoei Ruto, kazi iko Kenya, wanao tupei. Baba, kuna kazi Kenya, peni watu. Orengo juzi amesema aone giza akojoe kwa nyumba, lakini mimi najua hapa mbele talipuka kabla 2027, kabla ifike 2027. Na niambie mtu wa ODM mwenye ananisikia hapa, kama wewe ni mtu wa ODM unanisikia, oh, kuna vitu mbili. Kuna serikali, sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tuko ndani ya serikali, sisi sio serikali. Wakenya mtuelewe, sisi sio serikali, ni sisi tuko ndani ya serikali, tuko ndani, sisi sio serikali.
Kuna siri hapo ndani, kuna siri hapo ndani.
So vijana, hii ni tunaomba tu msikubali kutumike.
Yes.
Kama unajua unatoka Homa Bay, mtu wa Homa Bay na Migori, juzi mlipania ndege. Siasa mbaya ni pande hiyo ingine. Unaua mtu juu ya siasa, unamuona anaenda kabisa ndio upate, wallahi bilahi upati.
Hey, wallahi billahi.
Ukiua mtu upate au utapata.
Anbillah. Anbillah.
Na venye ukiua hivyo hivyo tu, hata wewe utaolewa tu hivyo. Asante sana.